Nikijaribu kutazama video ya Sina ambayo ameifanya Msafiri wa Kwetu Studios, big up sana kwa sababu video ni kali pia. Kuna kitu mwanzoni, kuna kama sherehe hivi, halafu kama kuna jamaa anaanza kuimba anazingua kwenye hiyo sherehe, halafu wewe unakwenda kuchukua microphone na kuanza kuimba sasa unaanza sasa kuiperform hii track yako mpya. Nataka nifahamu hii pia ina maana kwenye muziki wa sasa hivi kwako wewe kwamba kuna baadhi ya artist ambao wanaimba lakini wanazingua, hawajui kuimba lakini bado mashabiki wanawapokea na ni wakubwa sasa hivi.
Hiyo ndo maana yake. Yaani hiyo ndo ilikuwa maana kubwa. Kwa sababu Bwana Bizo, tukiangalia tu kwenye ule uhalisia wa playlist ambazo watu wana play kwenye radio na television, ni kwamba kuna jinsi unaona unasikiliza radio mpaka unashika kichwa, unaweza kusema huyu msanii alitumia kigezo gani kupeleka hii kazi mpaka kazi inalia. Basi ukishafikia mpaka hapo, baadaye unakosa jibu, unaona no, there is something, yani kuna kitu, yani unaona kabisa kazi haistahili quality, ni mbaya, msanii ni mbaya, kila kitu cha ovyo, alafu ndo ngoma inapigwa mara 8 kwa siku, imagine. Kwa hivyo sasa nikasema mimi nafanyaje ili kuipresent kwa watu. Kwa hiyo nikakaa chini, nilipokaa chini kama nimpigia Msafiri, nikamwambia bana, nataka nije nifanye ngoma, lakini idea iwe hivi iwe hivi. Msafiri akasema da, utatisha sana, na mimi nitajipanga katika hilo. Kwa hivyo niliporudi Bongo nikamwambia bana, ngoma hii hapa, ile idea yetu ile nataka tuitumie hapa, at least watu wapate ujumbe, japo angalau kwa kuona wajue kwamba kuna watu wazuri wananyimwaga airtime, lakini kuna watu wa ajabu ajabu wanapata airtime na maisha yao yanaenda vizuri, vipaji vya halisi vinakufa, watu ajabu ajabu ndio wanatoboa. Basi ndio hivyo mzee, maana yake ilikuwa ni hivyo tu.
Plani zikoje sasa? Sina ni ngoma kali tayari, sisi tumeintroduce leo kwenye Showtime Jumatatu na tutaendelea kuisupport kama kawaida kwa sababu ni mtoto wa nyumbani of course. Na naona pia la kwingine natambaa sana, naona pia kwenye TV nyingi sana ngoma inakwenda. Plani zikoje? Umewekeza nguvu kwenye hii track then utapotea mwaka mzima Hussein, au itakuwa ni back to back Hussein sasa anarudi rasmi kwenye Bongo Flava?
Okay. Kufanya back to back haimaanishi kwamba ndo mchizi amerudi, ama kutoa ngoma moja haimaanishi mchizi amerudi. Ni jinsi gani ule wimbo utadumu, kwa sababu naweza nikasema nafanya back to back, natoa Sina alafu nakuja natoa nyingine naiua Sina, wimbo mwenyewe huyo ngoma uua Sina unakuwa sio hauna maajabu. Kwa hivyo huwa naiachia kwanza ile audience iuchukue ule wimbo, mimi mwenyewe nikiwa naufanyia research kujua wimbo wangu umepenya kiasi gani, alafu ndo nitautumia ule muda sasa kuachia ngoma nyingine. Lakini mashine zipo za kutosha, ngoma za nguvu, wewe mwenyewe unajua. Tuambie tu mashabiki kwamba mashine zipo na za nguvu. Cha msingi ni kwamba mashabiki ndio watanipa muda wa mimi kuachia wimbo, lakini nikisema mimi mwenyewe najihusia naachia nyimbo kabla baada ya wiki si wimbo, itakuwa sidhani kama ndo namaanisha kurudi, ila ukali wa wimbo, uzuri wa wimbo ndo utaleta maana nzima ya kurudi.
Swali la mwisho Hussein, time yetu imekata. Ukitoa ngoma ukiwa uko Italy na ukatoa ngoma kama sasa hivi ukiwa uko Bongo, umegundua tofauti yake ni nini? Ama kuna ugumu gani ama urahisi gani?
Tofauti na okay, tofauti ya kuwa Bongo ukaachia wimbo na ukawa Italy ukiachia wimbo, tofauti inakuja ni kwamba sisi huko Bongo bado hatujaamini kwamba mtu anaweza akatoa wimbo akiwa mbali. Tunaamini mtu akiingia Bongo ndo anaweza akatoa wimbo na watu wakamsupport wakafanya hiyo promotion ikawa nzuri. Ni kweli, yani ukiwa Italy ukaachia wimbo mzee, unaenda mdogo mdogo, kwa sababu sio yuko mbali. Hata akinipa pesa mimi napiga mara moja, atajuaje? Hata tukifanya, unajua, hata akinionga mamilioni mimi napiga ngoma mara moja, ama hata tukiongea kama ni mchizi wangu tunaongea, hata kupigia wimbo ataniambia tu wimbo umelia, hapo biashara inaishi, kumbe ngoma haijalia. Kwa hivyo ukiwa hapa, hata ukifanya promotion, ukiwa ukitoa magharama kufanya promotion, unafuatilia vizuri na unaweza ukauliza kwa namba ya Tanzania, mtu ana respect kwamba okay, mchizi yupo, kwa hiyo siwezi nikamwangusha. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa sana ambayo inafanya kazi zangu mimi zinakuwa ndogo nikiwa niko Ulaya.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa hivi utakuwa ukitaka ku release track na uko Italy, inabidi uje Bongo release track then urudi.
Hapana, mimi mapinduzi yangu ni kufanya watu waamini kwamba mtu anaweza akatoa ngoma akiwa Ulaya. Itaendelea yani hata akiwa nje, hata Kenya, Ulaya, yule wapi, South Africa, mtu anaweza karelease na ngoma ina hit. Hicho ndio anachotaka kufanya, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya ngoma zinatoka nchi zingine za nje huko, ngoma ya Bongo ina hit. Kwa nini? Kwa hiyo ni kukomaa kufanya mapinduzi, at least upatikane ule usawa wa mtu kuwa nje na mtu kuwa ndani. Umenielewa?
Okay. Sawa. Cha mwisho chochote Hussein, mashabiki zako walikumiss Big time umerejea sasa hivi, najua wameenjoy sana kusikia sauti yako, wameenjoy sana kuisikiliza track yako mpya.
Yeah.
Chochote cha mwisho ambacho ungependa kuwaambia, wanakusikiliza vizuri sana sasa hivi.
Okay, mashabiki bwana, mashabiki watu wa ajabu sana, lakini mimi nawapenda. Unajua nilikuwa natoa ngoma sio kwamba nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa natoa ngoma, lakini pia sijui walichukuliaje, ila nashukuru sana kwa mapokezi makubwa. Mapokezi yamekuwa makubwa sana ambayo sikutegemea. Mapokezi hayawezi kusema eti YouTube na milioni ama ngapi ndio ngoma ikawa kubwa. Hapana, unaangalia mtaa unasemaje. Kwa hivyo mtaa unasema vizuri, yani feedback ni nzuri, na mimi nashukuru kwamba walikuwa wamenimisi. Niko chini ya miguu yenu, naomba msinitupe tena, na mimi sitoangusha, tafanya ngoma zile ambazo mlikuwa mnazitaka. Asanteni sana.
Shukrani sana Hussein.
Eh bana, pamoja bro.
Haina noma.
Poa.